Waheshimiwa Wabunge, tumalizie na Wizara ya Maji. Mheshimiwa Frederick Edward
Na sasa ni Wizara ya Maji, swali linaulizwa na Mheshimiwa Frederick Edward Lowassa wa Monduli. Anauliza mradi wa maji wa BN 520 una ziada ya lita milioni 100 kwa mujibu wa wataalam, na Mheshimiwa Rais alikubali ombi la ziada hiyo kujumuishwa kwenye mradi. Je, ni lini utekelezaji wa ahadi hiyo utaanza? Swali hilo linaelekezwa Wizara ya Maji na linaenda kujibiwa na Naibu Waziri Wizara ya Maji Mheshimiwa MARYPRISCA Mahundi.
Fredrick Lowassa, mbunge wa Monduli, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika utekelezaji wa mradi mkubwa wa maji wa BN 520 katika jiji la Arusha, ujenzi wa tanki la maji eneo la mlima wa Ngorbobo Kisongo umeshakamilika. Tanki hili litahudumia kata ya Meteves, Olmot na Monduli, Meserani, kambi ya Sokoine TMA na Monduli mjini. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali tayari imefanya upembuzi yakinifu wa mradi wa kupeleka maji katika kata ya Meteves na Monduli, Meserani, kambi ya Sokoine TMA na Monduli mjini. Mradi huo umepangwa kutekelezwa katika bajeti ya mwaka wa fedha 2021-2022. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati serikali inajipanga kutekeleza mradi huo, wizara kupitia Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Arusha inatekeleza miradi miwili ya Lolomsikio na Komolonike ili kuboresha huduma ya maji mjini Monduli. Miradi hiyo inatarajia kuongeza upatikanaji wa maji mjini Monduli kutoka mita za ujazo 1430 ya sasa mpaka 2121 na inatarajiwa kukamilika mwezi Februari 2021.
Mheshimiwa Frederick Edward Lowassa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako mazuri. Ni kweli kwamba wananchi wa jimbo la Monduli wanamwamini sana Mheshimiwa Rais na wana imani kubwa sana na ahadi yake. Lakini ni kweli pia kwamba tunaamini sana uongozi wa Wizara ya Maji ukiongozwa na ndugu yangu Jumaa Aweso. Hongereni sana. Lakini na maswali madogo mawili ya nyongeza. Tayari Monduli kuna miradi ambayo ipo ya maji lakini inasuasua. Tunaomba kauli ya serikali kuhusu miradi hiyo na mpango ambao mmejipanga nao. La pili, tunaomba kuhakikishiwa usimamizi mzuri juu ya ahadi hii ya Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu kwa maswali hayo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji nipende kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge Lowassa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa miradi ambayo inasuasua, mpango wa wizara ni kuona kuhakikisha kwamba miradi yote inakamilika kufikia wiki ya maji mwaka huu mwezi wa 3, na tayari wataalamu wetu wanaendelea kufanyia kazi kwa maana ya miradi ambayo imetekelezwa kwa kutengeneza miundombinu lakini maji hayako bombani. Tunatarajia kufikia mwezi wa 3 wiki ya maji, miradi hiyo itaanza kutoa maji. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu usimamizi wa ahadi ya Mheshimiwa Rais, wote tunafahamu ahadi ni deni na ahadi hii ni ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mbunge, naomba nikupe tu amani kwamba miradi hii tutakwenda kusimamia, na ninafahamu ulikuwa na ahadi na Mheshimiwa Waziri kwenda naye jimboni kesho, lakini ile safari imeahirishwa kwa sababu ya msiba mkubwa uliopatikana pale ofisini kwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo hali itakapotulia kwenye mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Waziri atakwenda na kuhakikisha usimamizi unafanyika vizuri. Asante.
Asante sana. Waheshimiwa, tumalizie swali la Mheshimiwa Deodatus Philip.
Na bado Wizara ya Maji, na sasa swali linaulizwa na Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, mbunge wa Njombe mjini.
Yeye anauliza, je, ni lini mradi wa kusambaza maji mji wa Njombe kutoka mto Hagafilo utaanza? Swali hilo linaenda kujibiwa na Naibu Waziri wa Maji Mheshimiwa MaryPrisca Mahundi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, mbunge wa Njombe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilipata mkopo wa masharti nafuu kutoka serikali ya India kupitia benki ya Exim jumla ya dola za Marekani milioni 500 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi katika miji 28 Tanzania bara na Zanzibar. Moja ya miji itakayonufaika na mkopo huo ni mji wa Njombe. Kwa sasa mradi upo katika hatua za manunuzi na tunatarajia wakandarasi watakuwepo eneo la mradi kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa mradi huo ifikapo mwezi Aprili 2021 na ujenzi wa mradi utachukua miezi 24.
Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa mradi huu kama alivyosema yeye mwenyewe utachukua miezi 10 na miezi 24, miaka miwili, na wananchi wa Njombe wakati huo wataendelea kupata tabu na kuteseka, hasa wakati wa kiangazi maji yanapopotea kabisa. Je, serikali itakuwa tayari kutekeleza miradi mingine midogo midogo ambayo baadhi imekwisha buniwa na inafahamika na mingine inaweza ikabuniwa, kwa vile Njombe tumezungukwa na mito kila upande? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, serikali ilishatekeleza mradi mdogo katika mji wa Kibena pale Njombe kwa kupeleka maji mpaka katika hospitali ya wilaya ya Njombe, na kuna tanki kubwa sana wamelijenga pale, na tanki hilo lina maji mengi na saa nyingine yanabubujika na kumwagika. Lakini kwa bahati mbaya wananchi wa eneo la Kibena ambao wanazunguka wanaishi maeneo yale bado hawana maji. Je, serikali haioni kama itakuwa ni busara na jambo jema badala ya maji yale kuwa yanabubujika na kumwagika, sasa wakatoa pesa na kuweka mradi mdogo wa kutawanya maji ili wananchi wa Kibena wapate kuwa na maji ya uhakika? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu kwa maswali hayo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba nijibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Deodatus Mwanyika, mbunge wa Njombe mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa swala la hofu kwamba sababu mradi utaanza mwezi Aprili na yeye anapenda visima ama miradi midogo midogo, nipende tu kumwambia kwamba tayari wizara inafanya michakato huo na hili linashughulikiwa. Na kuhusiana na mradi ambao unapeleka maji kwenye hospitali ya Kibena pale kwa kuhitaji distribution, na tayari wizara imetoa maelekezo kwa mameneja walioko pale, wanafanyia upembuzi yakinifu ili kuona namna gani kama distribution itawezekana. Lakini tu niweze kukupa amani Mheshimiwa mbunge kwamba mradi huu ambao tunauanza mwezi Aprili tutaenda kuufanya kwa kasi nzuri na tutaweza kutawanya maji kadiri mradi unavyokamilika. Hatutasubiri mradi ukamilike mpaka mwisho. Ukifika hata 40% wale ambao wanapitiwa na lile eneo ambalo miundombinu imekamilika, maji yataweza kutoka.
Mheshimiwa Philip Mulugo, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nami niulize swali moja la nyongeza. Kwanza napenda kupongeza Wizara ya Maji, Mheshimiwa Waziri Aweso na Mheshimiwa Injinia MaryPrisca kwa kazi wanaoifanya ya kutembelea mikoa yetu ya Kusini, Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi na Njombe. Kazi nimeiona, mmefanya kazi nzuri. Swali langu moja la nyongeza, pale Mkwajuni makao makuu ya wilaya pana mradi mkubwa sana wa maji wa milioni 760 toka mwaka 2018. Mkandarasi ametumia fedha zake binafsi karibuni 80% anakamilisha mradi, lakini anakwamishwa na malipo ya serikali baada ya kumaliza zile kazi. Certificate analeta lakini halipwi. Galula pana mradi wa maji Kapalala pana mradi wa maji. Hii miradi mitatu kwenye jimbo langu imekuwa ni kero sana kwa wananchi, na wale wakandarasi wameshamaliza, lakini wanasubiri certificate ili waweze kulipwa. Je, ni lini serikali itawalipa fedha zao ili miradi ya maji ikamilike? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji nipende kujibu maswali ya nyongeza kutoka kwa Mheshimiwa Philip Mulugo, mbunge wa Songwe. Mheshimiwa Naibu Spika, malipo yote ambayo wakandarasi wamefanya kazi na kazi zinaonekana, malipo yote yanaendelea kushughulikiwa na hivi karibuni serikali itaweza kuwalipa.